Kocha wa klabu ya Simba Pablo Franco Martin amekiri kikosi chake kubanwa na ratiba ngumu ndani ya siku chache, lakini amesisitiza kuwa wako tayari kwa mapambano kuanzia mchezo wa Jumamosi hii wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Mtibwa Sugar utakaochezwa Jumamosi katika uwanja wa Manungu Turiani mkoani Morogoro.
Game, uncomfortable trip, probably not very good pitch to play the kind of football we want to play, but at least this week we are having sessions, so we can prepare a lot of
Ni mchezo mgumu, safari isiyo tulivu, sio viwanja vizuri sana kucheza mpira ule tunautaka, lakini kwa kiasi fulani wiki hii tumekuwa na mazoezi na tutacheza mpira tofauti na mchezo uliopita.
So for us now we play three games in the next 2 months, 3
Hivyo kwetu sisi sasa tunacheza mechi tatu za ugenini ndani ya siku 10 na ni safari isiyo na utulivu, ijapokuwa ni vyema kujiandaa, kupangilia na kufanya mazoezi.
it's important preparation score 10 goals, we didn't score any of them.
Nadhani baada ya kesho, natumaini timu itakuwa tayari kwa sababu tunataka kuonyesha timu ambayo iko imara.
We scored a goal in offside. We were given one penalty. We could have given 3 penalties.
Hata kama tumepoteza katika mchezo uliopita, lakini tulipata nafasi ya kushinda mara mbili, ile ya kuotea na nafasi nyingine ya penalti.
So there are many factors that we couldn't control them. But didn't have many time to prepare, it's difficult.
Ilikuwa ni kikwazo, na hata hivyo hatukuwa na muda wa kujiandaa, ijapokuwa tunahitaji kucheza na kuwa bora ili kuvuna alama tatu zaidi.
But even with that, we have I think that we opportunity. Then looking forward to after tomorrow, because it's the first opportunity we have to win 3 more.
Asubuhi ya tarehe 22 ambayo ndio siku ya mchezo, tutaanza rasmi safari sasa ya kuelekea Manungu kwenda kuwafuata Mtibwa Sugar. Kwa tutakuwa na programu ya mazoezi pale Morogoro mjini tukijiandaa na mechi dhidi ya Mtibwa Sugar. Kwetu sisi Simba hii ni zaidi ya mechi. Mechi dhidi ya Mtibwa Sugar, ukiachia mbali tu historia ya timu hizi mbili na ukubwa wa timu hizi mbili, lakini ni mechi muhimu kwetu wana Simba. Kwanza tunahitaji kurejesha tabasamu la mashabiki wetu. Tumepoteza mchezo uliopita dhidi ya Mbeya City. Ni kawaida timu kufungwa kwenye mashindano, lakini kwa mashabiki wa Simba ambao wamezoea raha, wamezoea kuona timu yao ikishinda, kufungwa na Mbeya City kumewa disappoint sana, kumewafanya wahuzunike na waongee maneno mengi kweli kweli. Kwa hiyo tunawahitaji Mtibwa Sugar watusaidie kurejesha tabasamu kwa mashabiki wetu, na inawezekana. Mtibwa Sugar msimu huu hawako vizuri sana, rekodi zinajieleza wazi. Katika mechi 12 wameshinda mechi 2 pekee. Tafsiri yake ni kwamba wako hohe hahe kweli kweli. Sasa Simba haiwezi kusumbuliwa na timu ambayo imeshinda mechi 2, kamfunga Biashara, kamfunga Coastal Union, alafu sisi tukawa sehemu ya timu ya tatu kufungwa na Mtibwa. Hilo haliwezekani. Kwa hiyo tunakwenda kurekebisha makosa yetu dhidi ya Mbeya City, na Mwenyezi Mungu akijalia, kwa namna ambavyo tumejipanga, basi tunakwenda kuibuka na ushindi katika mchezo huo wa Januari 22.
Kiungo mshambuliaji wa Simba Sports Club Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka yuko tayari kuivaa Mtibwa Sugar Jumamosi hii baada ya taratibu zote kukamilika. Wakati huo huo, nyota Rally Bwalya amepona majeraha yake na atakuwa sehemu ya kikosi kitakachocheza dhidi ya Mtibwa Sugar kama anavyothibitisha meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali.
Rally Bwalya amerejea kikosini. Mechi iliyopita dhidi ya Mbeya City alikosekana kwa sababu ya majeraha, lakini jopo la madaktari wa Simba wamethibitisha kwamba sasa yuko bulbul, yuko timamu kwa ajili ya kuwakabili Mtibwa Sugar, na ameanza mazoezi na wenzie. Jana akafanya mazoezi na leo pia amefanya mazoezi, yuko timamu. Lakini taarifa njema zaidi ni kuhusiana na Clatous Chota Chama. Mechi iliyopita dhidi ya Mbeya City hakuwemo, maswali yakawa mengi, lakini ukweli ni kwamba kibali cha kazi cha Chama kilichelewa kufika, yani kilitoka kibali majira ya saa 8 mchana. Wakati huo tayari majina ya wachezaji wanaoanza kwenye mchezo husika dhidi ya Mbeya City tayari yameshawasilishwa kwa wahusika. Kwa hiyo ikashindikana Chama kucheza, lakini kila kitu kimekamilika, fitness yake iko vizuri, vibali vyote vimekamilika, na ikimpendeza mwalimu kulingana na mifumo yake, basi Januari 22 Clatous Mwamba Chota Chama atakuwa sehemu ya kikosi cha Simba kuwakabili Mtibwa Sugar. Tuwaambie tu kwamba Mtibwa Sugar ndio itakuwa timu ya kwanza kuanza kuteseka na mateso